Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Ndugu zangu, nimeitwa kwa ajili ya kuja kuwasalimia, na kwa mujibu wa muhadhara wetu nadhani hii ndio salamu ya Uislamu, inapaswa mimi nikae chini, lakini kwa uzee wangu naomba niseme neno dogo. Ruhusa yako, naomba niseme neno dogo. Sisi uko nyuma na alhamdulillah mpaka kufikia msikiti huu leo tuko hapa ndani, mashallah, alhamdulillah, tulikuwa tukishikamana sana tu. Mimi nilikuwa nakaa rangi tatu na mzee Shibe alikuwa anakaa hapo nyumbani kwake. Mashallah, alhamdulillah, mzee Shibe alinialika mimi, Juma Rai na mzee Ndomondo, lakini pia tukawa na Ustazi Muhammad na Shahame. Akatuita kikao cha kwanza, tumekaa kwenye majamvi cha kwanza pale palipojengwa choko kule nyuma. Kikao cha pili tukaweka miti minne, moja huku moja huku moja huku moja huku, tukaweka turubai la bluu, ishara ya kwamba tunataka kuanzisha kituo. Na katika kikao hicho katibu wa kwanza nilikuwepo mimi. Walillahi alhamdu, juhudi hizi tukafanya tulivyofanya, wakaongezeka waliongezeka, mpaka hivi leo kuweza kupata kituo hiki. Tuna wingi wa waumini wanaoswali hapa, tunasema alhamdulillah kwa mshikamano wa wazee wa kipindi hicho mpaka kufikia hapa. Yaliyotokea hapo katikati ndio sehemu yangu. Yaliyotokea hapa katikati tuyapotezee, tuyamalize, yaishe. Msemaji hapa amesema aliyoyasema. Hayo magomvi ya masahaba huko nyuma zinafundishwa katika vitabu, anasema wa majara min al-ashabi naskutu, yale yaliyopita kati ya masahaba huko Muadhi na nani na nani tunanyamaza. Na sisi kwa msikiti huu hayo yaliyopita nyuma tunanyamaza, tunafungua ukurasa mpya. Lakini sema neno lingine, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah iliyo katika Sahihi Muslim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika kumfuatilia njiani mtu ambaye ametoka mguu mosi mguu pili kwake kwa ajili ya kumzuru ndugu yake wa Kiislamu yupo huko. Malaika yule akiwa njiani anakutana na yule ambaye ametoka kwake mbali kabisa, anamuuliza unakwenda wapi? Nakwenda huko kijijini. Kuna nini? Kuna ndugu yangu naenda kumzuru. Kuna sababu nyingine isiyokuwa hiyo ambayo inakufanya umfuate ukamwangalia labda maslahi ya kidunia? Asema hapana, hamna maslahi ya kidunia, bali ni ndugu yangu katika imani, nakwenda kumzuru, nampenda kwa ajili ya Allah. Malaika asema basi mimi ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako, nimetumwa nije kukwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anakupenda kama vile wewe ulivyompenda huyu ndugu yako, kiasi kwamba umefunga safari ulikotoka unakwenda kumzuru ndugu yako huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe na yeye anakupenda. Haya ndio mapenzi ambayo tunatakiwa tuwe nayo, tuishi nayo ili tupate kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.